Nimekuja hapa kuja kufuatilia maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa miezi 6 iliyopita alipofanya ziara katika mkoa wa Mwanza. Alifika katika hoteli hii, ni hoteli ya kisasa ya kitalii ya nyota 5 ambayo iko chini ya uwekezaji wa NSSF. Tulifika hapa na taarifa mlizozitoa kwanza zilikuwa tatu. La kwanza, umuhimu wa hoteli hii kwa mkoa wa Mwanza, mkoa wa kimkakati, kwa maana Mwanza haina hoteli zenye hadhi ya nyota 5. Kwa hiyo umuhimu wa hoteli hii ulielezwa, na hasa katika swala zima la kukuza utalii katika mkoa wa Mwanza. Lakini la pili, mlimweleza Mheshimiwa Rais kwamba nyie ni wawekezaji na kama mmewekeza lakini mngependa mpate hoteli operator, na mkampa ratiba kwamba kufikia mwezi wa 6 huyo mtu atakuwa amepatikana. Lakini la tatu, mlimweleza Mheshimiwa Rais kwamba hoteli hii itakamilika mwezi wa 6 mwaka 2024. Sasa mkishamweleza Mheshimiwa Rais, mimi ndio mwakilishi wake, maana yake mimi ndio natakiwa nifuatilie yale mlio muahidi na yale maelekezo aliyoyatoa, na ndio maana nimefika hapa, na nimefika baada ya kuwa na taarifa kwamba kazi haziendi inavyotakiwa, shughuli za hapa zimesimama, mmeendelea na vishughuli vidogo vidogo, nyumba ya mlinzi. Kwa hiyo kwa hali hii, kwa maelezo haya kwamba baada ya kumpata mwendesha hoteli amekuja na mapendekezo yake ambayo yanatakiwa mapendekezo hayo yajadiliwe, yapitishwe ili mkandarasi aliyoko apewe kazi. Kwa hiyo mimi nisingekuwa najua, ningejua ni uzembe wa mkandarasi, ndio maana nilikuwa nimekuja ambia Wachina hawa wanafanya nini hapa? Maana hawana shughuli. Kwa hiyo kosa kubwa mlilolifanya, mnasahau nafasi ya mkuu wa mkoa na kwamba nyie mtafanya tu. Mimi sijui, mimi taarifa nilizonazo hamna kazi inayofanyika, na ndio maana nimekuja hapa kufuatilia. Kwa hiyo hayo yote hayo mngeniambia tumempata nani mwendesha hoteli, kuna 1, 2, 3, na mimi nikawa najua. Kwa hiyo nyie mmekaa tu mnaendelea tu. Kwa hiyo wote tumekuja hapa, kazi hazifanyiki. Kwa hiyo niwaelekeze, kama msipochukua maamuzi haraka ya kuidhinisha, hata huo mwezi wa 12 mnaopanga sasa hautafanyika. Hapa kazi bado nyingi mno. Mtu yoyote akija, hata Mheshimiwa Rais angekuja tu hapa angewauliza swali kama nilivyowauliza, kuna kitu gani kipi hapa mlichokifanya? Kwa sababu hamna toka alivyoondoka, yani kwa hapa kwa kufika tu ili bango bado liko hili hili, ndio mngenipea taarifa hapa hapa. Kwa hiyo kwa kuangalia tu mtu anaona hakuna kitu kilichofanyika, japo msimamizi anasema kule tunaweka tiles, ni mfumo wa maji tayari, bomba kubwa limeshaingia. Ehe, nimemuuliza critical activities mlizozifanya na zilizobaki ni zipi? Unaona kabisa bado kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo ni waombe NSSF, mapendekezo Yameshatolewa, msipo react na kufanya maamuzi tutaendelea kuchelewa. Tumeshachelewa. Kwa hiyo leo nimwambie Mheshimiwa Rais, ile mwezi wa sita kuja kufungua hoteli haipo tena, ni mpaka mwezi wa 12, miezi 6 mingine tena. Kwa hiyo lazima mkimbizane. Kwa hiyo na mnipe na mimi maelezo hayo vizuri kwamba kulitokea kitu fulani, kuna hiki, kuna hiki, ili tumjulishe Mheshimiwa Rais. Lakini mimi maelekezo yangu ni kwamba sasa kama mapendekezo yameshaletwa yafanyiwe haraka, idhini itolewe, mkandarasi apewe kazi, tumbane mkandarasi katika kutekeleza. Hoteli hii ni muhimu sana. Na sisi tulio hapa tulipendekeza, tuliwaambia watu wa mamlaka wapeni kipaumbele NSSF. Barua niandika mwenyewe, na uzuri na Mheshimiwa Rais naye ameliona hilo na akasema wapewe kipaumbele NSSF. Sasa hapa mnaanza kumkwaza sasa. Kwa hiyo kuanzia leo tukimbie sasa. Na kule mkafanye maamuzi. Je, mko tayari?